Wanasema kuwa wasanii wakijihusisha tu na masuala ya kifamilia, yani kuoa ama kuolewa, basi wanashuka kimuziki kabisa, na hii ni kutokana kuwa na majukumu ya kifamilia na baadhi ya mambo kushinda kuyafanya kutokana kuwa wanabanwa na familia ama familia inawapa mipaka kwa baadhi ya mambo. Kuna ambao husema kuwa hizi huwa ni story tu, kwani mastaa wenyewe wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa kuhofia kuwa huenda wasile bata kama walivyozoea, na huenda msanii TEKNO Miles kutokea nchini Nigeria akawa ni mmoja wao ambao anaamini ya kuwa ni ngumu sana kumwona mwanaume anakuwa kwenye ndoa na kudumu na mwanamke mmoja wakati warembo ni wengi kila kukicha. Kupitia Insta story, TEKNO Miles ameacha kipande cha video akizungumzia masuala ya ndoa, ambapo alisema kuwa amekuwa akitizama movies na kuona stories za kuvutia juu ya wapenzi ambao wanaonekana kudumu kwa muda mrefu sana kama wanandoa, lakini kiuhalisia ni ngumu sana, yani kumuona mwanaume kumpenda mwanamke mmoja na kuishi naye kwa muda mrefu wakati kila siku wanawake warembo wapo kila kona. Hii imeonyesha kuwa huenda msanii huyu ikamchukua muda sana kuja kuoa na kuingia kwenye ndoa, na kama na mpenzi na ameweza kuiona video hii, inabidi ajiandae sana kisaikolojia katika hili. Yaani una mpenzi star kama TEKNO alafu unamsikia akisema kuwa haiwezekani kudumu kwenye ndoa na mwanamke mmoja wakati wasichana warembo wapo kila mahala duniani. Licha ya yote, msanii TEKNO huwa ni mkimya sana upande wa mahusiano na aliwahi kuhusishwa kuwa penzini na Chidinma Ikelibert, wasio mtu wa show off upande wa mahusiano yake. Ukiachana masuala ya mahusiano, pia huyu sio msanii wa skendo, yani muziki tu ndio unaongea na hawezi kumsikia kwenye beef, ushindani na sehemu zingine ambazo tumewazoea wasanii kama kina Wizkid, Ayo, Davido, Burna Boy na wengine. Na kuwekea kipande cha video sikia ambacho TEKNO ameweza kukizungumza na kisha uniambie unakubaliana na kauli yake ama la. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.
A lot of times I wonder who is to blame. Because really when I think about it, when I watch movies or maybe probably read a novel, hear a nice story, it just feels good. It's just interesting. Like a man and a woman should spend the rest of their life together. It just kind of makes sense. But in reality, it's just weird because I want to love one person and be with them, right? But it's impossible because you all women are beautiful and it's just like so many beautiful women everywhere around the world. It's just